Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nitakumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Wema Abraham Sepetu the Tanzania Sweetheart bana kumjibu dada taifa Mange Kimambi all the way from Marekani. Hii ni baada ya Mange Kimambi bana siku ya jana kuzungumza uongo kwa mitandao ya kijamii kama vile kumchafua hivi mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa kusema kwamba Wema bana siku ya jana ambayo ni Valentine Day bana amemuomba msamaha bwana mkubwa Whozu ili warudiane, na kilichomtokea baada ya kuonekana kwamba ametuma maombi ya kumuomba msamaha bwana mkubwa Whozu warudiane, kumbe bana zile message bana Whozu amemuonesha mke wake, hapa namzungumzia bidada Tunda Kapasino, na Tunda bana kiukweli ameamua kunywa mvinyo kwa maana kwamba amepiga pombe kidogo na kuanza kumshushia matusi mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa kuzungumza kusema kwamba ukiachwa kubali kuachika, hivi sasa ni wangu na haitatokea tena kumpata wewe kwako tena, kwa sababu kile ambacho amekuwa kikitaka kutoka kwako ameshakipata. Kwa hiyo ni ngumu sana yeye tena kurudi kwako, kwa sababu wewe umekuwa mtu wa kuwapa umaarufu watu, alafu baadaye baada ya watu kupata umaarufu huwa wanaondoka kwenye maisha yako tena. Naomba umkome kwa sababu huyu sasa sio wa kwako. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Tunda Kapasino ambaye ni mke wake na Whozu, na mpaka hivi sasa bwana Whozu yupo kwa mke wake tokea taarifa zisambae kwa mtandao jamii kwamba ameachana na mwanadada Wema Abraham Sepetu. Hiyo ni siri ambayo alitoboa mwanadada Mange Kimambi baada ya Wema Abraham Sepetu bana kujaribu kumwomba msamaha Whozu ili warudiane. Sasa Mange Kimambi ameendelea kuzungumza kwa kusema ya kwamba Wema Abraham Sepetu bana amekuwa akiamini ya kwamba bwana mkubwa Whozu ana uwezo wa kumpatia mimba, na ndio maana amekuwa akimng'ang'ania mara kadhaa kutokana na kile ambacho Whozu amemdanganya Wema, kwa sababu Wema bana amekuwa akiteseka sana juu ya kukosa mtoto kwa muda mrefu. Na Mange Kimambi alizungumza kwa kusema kwamba amekuwa akimshauri sana mwanadada Wema Abraham Sepetu aache na hivi vitoto vidogo, amtafute mwanaume wa maisha yake, kwa maana kwamba mwanaume ambaye umri umeenda ili waweze kuendesha maisha, na kama ameshindwa kumpata huyo mwanaume basi angemwambia Mange ili aweze kumtafutia mwanaume huko Marekani, kwa sababu vipo vibabu vya kizungu vingi tu ambavyo tayari vimeshapata pensheni zao za pesa, vinahitaji watu wa kuwalea, kwa maana kwamba kama tayari ameshakata tamaa kutopata mtoto ni bora amtafute mwanaume ambaye waendeshe maisha, lakini hivi vitoto vidogo vitamsumbua. Na ndio haya ambayo amekuwa akionekana mara kadhaa kwa mtandao jamii, Wema amekuwa akidhalilika sana kwenye mitandao hiyo ya kijamii kutokana na kuendekeza kuwa katika mahusiano na hivi vitoto vidogo. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi siku ya jana, kama vile kutoboa siri juu haya ambayo amekuwa akiendelea kwa mitandao ya kijamii baada ya Wema kutaka kujaribu kumwomba msamaha Whozu ili warudiane bana. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, tumeona mashabiki kama vile walimwataki sana mwanadada Mange Kimambi siku ya jana kwa kusema kwamba kwani kuna nini ambacho Wema Abraham Sepetu bana amemfanyia mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akimchafua kwa mitandao ya kijamii, mara kumuita ameathirika, mara kusema kwamba hataweza kuzaa, sijui alitoa mimba nyingi na mambo mengi sana ambayo amekuwa akiyazungumza mwanadada Mange Kimambi, kama vile kumchafua mwanadada Wema Abraham Sepetu. Ni bora basi angemsamehe kama kuna kitu ambacho Wema amemfanyia Mange, kwa sababu hili swala la kuweza kumchafua kila siku kwa mitandao ya kijamii ni kama vile kumkosea heshima hivi mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa sababu Wema bana hatuwezi kusikia hata siku moja akimzungumza vibaya mwanadada Mange Kimambi. Sasa kwa nini yeye Mange amzungumze mara kadhaa Wema kwenye mitandao ya kijamii? Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikiwaumiza sana baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia mwanadada Wema Abraham Sepetu juu ya yale ambayo amekuwa akiyazungumza bidada Mange Kimambi kwa mitandao ya kijamii, kumchafua mwanadada Wema tena kwa kile ambacho amekizungumza siku ya jana kwa kutoboa siri kusema kwamba Wema amemuomba msamaha Whozu ili warudiane, lakini baada ya hayo imeonekana kwamba Whozu amempatia hizo message mke wake Tunda, na Tunda ameanza kumtukana bwanadada Wema Abraham Sepetu kwa kile ambacho kimeonekana kwamba kama vile amekuwa akimtaka bwana mkubwa Whozu ambaye hivi sasa yuko mikononi mwake. Sasa baada ya hayo kwa mitandao ya kijamii, baada ya mashabiki kuzungumza mengi kumshusha kichambo mwanadada Mange Kimambi, Wema Abraham Sepetu bana siku ya leo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram bana ameamua kuruka live na kuweza kumjibu mwanadada Mange Kimambi juu ya kile ambacho kinaendelea kwa kusema kwamba kwanza kabisa sikuwahi kumwomba msamaha Whozu tokea tumeachana na wala sina muda na Whozu. Hivi sasa niko busy na maisha yangu, niko busy juu ya yale ambayo yananihusu. Kwa hiyo kitu ambacho kisichonihusu mimi ni ngumu sana kuweza kukifuatilia, na ni wanaume wengi ambao nimeachana nao ukiachana na huyo Whozu ambao kwanza na majina lakini pia wana pesa, na sikuwahi kudiriki hata siku moja kutamani kurudiana nao. Na mimi nikiachana na mwanaume bwana, ni ngumu sana kurudiana naye kwenye maisha yangu, sababu ninachoamini ni kwamba mtu ukiachana naye tayari mmeshatengeneza jealousy baina yake wewe na yeye. Sasa ni ngumu sana mtu huyo kumrudisha kwenye maisha yako. Ex siku zote huwa harudiwi. Kwa hiyo sijawahi kufikiria kumwomba msamaha Whozu, na wala sijawahi kufikiria kama nitakubali endapo kama Whozu ataniomba mimi msamaha, kwa sababu hivi sasa tayari niko na maisha yangu. Ni mitandao tu huwa inaandika vile ambavyo wanaamini kupitia wao, ni mitazamo yao tu, kwa maana kwamba mtu akiamka asubuhi Akiona cha kuzungumza hana kwa mtandao wa kijamii, anaamua kumtafuta star aweze kumzungumzia ili aweze kujipatia kipato. So sisi mastaa bana ndio tunawafanya hawa ambao wanatuzungumzia ili waweze kujipatia kipato. Kwa hiyo kwa haya ambayo alikuwa akiyazungumza kwa mtandao wa kijamii, bila shaka ni kwamba ametafuta tu namna ambavyo waweze kujipatia kipato. Huenda hela kule ilikuwa hawana, wameamua kutumia sisi majina yetu waweze kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sina ambalo nilomkosea, na kama kuna nilichomkosea basi sitasubutu hata siku moja kumwomba msamaha huyo ambaye amekuwa akinizungumzia mimi kwenye mitandao ya kijamii, na wala sijawahi kufikiria hata siku moja kwamba kama nitarudi tena kuwa na urafiki na huyo, kwa sababu yale ambayo niliyopitia kwake yanatosha. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu kama vile kureactive kwa kile ambacho alizungumza mwanadada Mange Kimambi kwamba Wema amemwomba msamaha Whozu ili warudiane, na amini Wema amekataa kwa kusema kwamba hakuwahi kufikiria hata siku moja kumwomba msamaha Whozu na wala mwanaume yoyote yule ambaye alishaachana naye, kwa sababu ameachana na wanaume wenye pesa na wala hakuwahi kutamani hata siku moja kuomba msamaha. Ndio simbuzi huyo Whozu. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu the Tanzania Sweetheart juu hiki ambacho Mange Kimambi alikizungumza. Lakini pia Wema amezungumza kusema kwamba hajawahi kutamani wala kufikiria hata siku moja kumuomba msamaha Mange Kimambi kwa kile ambacho labda amemkosea, na yeye haoni kwamba kama kuna kitu ambacho alimkosea Mange kwa haya ambayo amekuwa akimchafua kila siku mtu kijamii. Lakini ukiachana na hilo, Wema amezungumza pia kwa kusema kwamba hajawahi kutamani tena kurudi kwenye urafiki na mwanadada Mange Kimambi kwa sababu yale ambayo aliyapitia na Mange Kimambi yanatosha. Huenda kuna mambo ambayo Mange Kimambi alimfanyia mwanadada Wema Abraham Sepetu ambayo amepelekea kusababisha Wema kuendelea kumind mwanadada Mange Kimambi. Lakini Wema bana sio mtu wa kuweza kutoboa toboa siri kwa mtu wa kijamii, na ana mengi ambayo anayafahamu kumhusu Mange, lakini hatujawahi hata siku moja kusikia Wema akimzungumzia vibaya mwanadada Mange. Lakini yeye Mange Kimambi ndiye amekuwa akimzungumzia vibaya kila siku mwanadada Wema Abraham Sepetu kwenye mitandao ya kijamii. Ukweli ni kwamba anayoyafanya mwanadada Mange Kimambi kama ni kweli kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu kiukweli hayafurahishi. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend, lakini pia kimekuwa kikiwaumiza sana baadhi ya mashabiki wa mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa kile ambacho Mange amekuwa akizungumza mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii kumhusu mwanadada Wema Abraham Sepetu. Sasa una nini ambacho unaweza kukizungumza wewe kama mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media? Unaweza kwamba ni kweli mwanadada Wema Abraham Sepetu the Tanzania Sweetheart amemwomba msamaha bwana mkubwa Whozu ili warudiane, au unahisi tu kwamba Mange Kimambi amekuwa akimchafua mwanadada Wema kwa mitandao ya kijamii juu ya mambo ambayo sio ya kweli? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kama msogezea. I hope umeenjoy mtufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vingine kana mkono tunda Bio Media. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more updates.